Sio kula pilau wala sio nini, ni da Yanga Afrika inafanya vizuri, sisi tunafurahi, tuna enjoy. Hii ndio Yanga. Wana Yanga, nunueni jezi, kavaeni mchana usiku, kila saa unakokwenda msifie GSM, msifie engineer. Hii ndio Yanga. Ndugu waandishi wa habari, kuna timu moja iko Kariakoo kule ilipigwa na polisi sio pale mbovu, ukimwangalia Kibu Denis ana Malienge, Peter Banda kakaishaisha, ikija kukutana kwa Mkapa hapa mzunguko wa pili. Kwa hiyo sio tano. Sasa nilikuwa nasemaje hivi, ndugu waandishi wa habari, Tanzania kama Tanzania, wana Yanga, huyu Pacome tumwandalie zawadi gani? Hebu taja, tumpe zawadi gani Pacome?
Hakuna zawadi inayostahili kwake, hamna.
Tumpe nini? Mimi nilikuwa nasemaje? Nilikuwa naomba mlima wa Kilimanjaro badilishwe jina uitwe Pacome. Alafu kingine, tulia, tulia. Nilikuwa namuomba Mwenyezi, nilikuwa naomba serikali itengeneze noti 3000 ichukuliwe kichwa cha injinia kipachikwe pale. Ndugu mwandishi wa habari, kama mwaka huu hamjafurahi, ule ugali dagaa, ulale njaa, ufanye nini? Lakini da Yanga Afrika itakufurahisha mpaka kwenye simu. Nataka niwapeni salamu hao wa Kariakoo makorokoro. Kesho ana kibarua hapa. Wanacheza na nani? Singida. Singida kasajili, ana mijicho na kifua. Sasa aka kapita banda kalipozeka zeka Chama nokula jojo. Kesho anapigwa mbili hapa Simba. Simba ilivyo mbovu, niweke hadi. Simba ilivyo mbovu. Simba akimpiga Singida hapa, waninyoe nywele zangu. Hii ndio Yanga, wana Yanga. Hii ndio Yanga. Hii ndio Yanga. Yanga. GSM. GSM. Yanga, Yanga. GSM. GSM. Tuna furaha. Tuna furaha, tunatetema.
Lakini nani Joseph Guede leo hatujamuona akiingia kambani. Kiwango chake tunaweza tukasema labda kinaanza kusuasua.
Gwede hawezi kushuka kiwango, sio mpaka kila siku aoneshe matokeo. Leo kaamua tu awe kawaida. Gwede akiamua kucheza mpira makifu atakufa. Gwede bonga asiteka hata Ronaldo Dreamer, hata Ronaldo Dreamer anasubiri. Unapoongelea Gwede ongelea wachezaji wakubwa mbele. Sio akina Chama hawa. Mimi nahisi Chama hata tomboi yule. Hana lolote yule. Ukiongelea Gwede angalia. Subiri ngoja nikwambie. Okra, tuna wachezaji, kuna nondo nyuma mwa mnyeto hii. Ile nondo hata radi inazuiliwa. Tuna wachezaji itafikia sisi hapa wana Yanga washabiki sisi wenye vitambi wazee tutakuja kucheza na Simba, tutaifunga sisi washabiki. Si ndio Yanga? Tuna viongozi wenye akili timamu. Tuna Kindoki, akili moja ya Kindoki sasa na nani wote wa Simba, viongozi wote wa Simba. Tuna Ally Kamwe yuko vizuri, ana akili timamu. Nataka niongeeni ukweli, akili moja ya Ally Kamwe ni sawa na washabiki 10,000 waliosoma wa Simba. Akili moja tu ya Ally Kamwe inafanya kazi. Angalia tu, anajua kuongea. Sasa hao wanaopapasa papasa hapa Kariakoo, nakwambia wakija kuchukua ubingwa humu ndani, labda mlima wa Kilimanjaro uwe mfupi.
Tunajihakikishia kwamba ubingwa mwaka huu mnaweza mkaubeba
Ubingwa soma moja.
Manchester waje.